You Jesus. Asante Yesu, unaweza keti katika jina la Yesu. Naomba tu unipatie hiyo iko na soprano kidogo, alafu nitahubiri na hiyo. Give that one. It can be okay. Nasikia tu hiyo inaongea vizuri. Thank you Jesus. Iko sawa. Unaweza fungua nami katika kitabu cha Acts of the Apostles, Matendo ya Kimitume, chapter number 12 verses 12. Alafu nitakuwa nasoma up to number 17. Matendo ya Kimitume. Alafu nitakuwa nasoma mstari wa 21, 22, alafu 24. Na sote tuseme amen. Open with me in the book of Acts of the Apostles, Matendo ya Kimitume, chapter number 12 verses 12 up to number 17. Alafu nitasoma mstari wa 21 up to 24. Wacha nisome na Kizungu, alafu kisha baadaye nitakuwa nahubiri tu na Kiswahili. And when he had considered the things, he came to the house of Mary and the mother of John, whose surname was Marko, where many were gathering together praying. And as Peter knocked the door of the gate, and damsel came to hearken named Rhoda. And when she knew Peter's voice, she opened not to the gate. Gladness, but leaned in and told how Peter stood before the gate. And they said unto her, Thou art mad. But she consistently and found that it was even so. Then said they, It is an angel. But Peter continued knocking, and when they had opened the door and saw him, they were astonished. But he beckoned unto them with the hands to hold their peace, declaring unto them how the Lord had brought him out of the prison. And he said, Go, shew the things unto James and to the brethren. And he departed and went unto another place. Akaondoka akaenda singine area yake. Namba 21 ambaye ndio mstari ninasoma mpaka 24 inasema, And upon the day Herod prayed into royal apparel, and sat upon his throne and made an oblation unto them. And the people gave a shouting, saying, It is the voice of God, and not of men. And immediately the angel of the Lord smote him, because he gave God the glory. And he was eaten of worms and gave up the ghost. But the word of the Lord grew and multiplied. Neno la Bwana likaendelea na ikahubiriwa kwa nguvu sana. Mtu aseme amen. Neno la Bwana ikahubiriwa kwa ujasiri sana. Tunaweza kuinamisha vichwa zetu tushukuru Mungu. Heavenly Father, in the name of Jesus, my Lord, I want to thank you this afternoon because of your word. Which, Lord, you are going to preach unto your people. My Lord, you are going just to use me as a pastor, not because I'm worthy, not because I'm good than your children, but because of your paper, which is me, Lord, you are going to grant your children the same anointing. Father, thank you because of this word. Thank you because you are going to touch and enrich the hearts of your people tonight. Bless them, bless them. As I minister this gospel today, I pray for the power and the anointing. Nipake Bwana na upako utokae mbinguni, ili Mungu nikaguze watoto hao. Baba, nakushukuru maana utanigusa na utanipaka kwa ajili ya utukufu. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Kama kuna mtu kwa nyumba ya Mungu anaweza sema amen. Tena sauti kubwa hiyo ni ndogo sana, ni kama kashako. Sema kwa sauti kubwa amen. Amen. Na ninamaanisha iwe hivyo. Iwe hivyo. Paulo na Sila Hata kama hali iko namna gani, lazima tupate kuhubiri Injili, maana Injili ndio Baba alituachia tutangaze. Hata kama tutawekwa ndani, ni kwa ajili ya Injili. Wacha tuwekwe ndani, tumelala njaa kwa sababu ya Injili.
Oh yes.
Oh.
Yes.
Biblia inaniambia wakati Petro ako ndani ya gereza,
Yes.
maandiko inaniambia wapendwa walikuwa wamekusanyika kwa nyumba, wanaendelea na kuomba.
Yes. Yes.
Yaani kuna jambo inaitwa maombi, ndiyo jambo linaenda kufungua kile ambacho kimefungwa, ndiyo neno inaenda kufungua kile ambacho hakiwezekani.
Amen.
Wanaomba, Peter ako ndani.
Yes.
Oh my God. Na kwa sababu ya maombi, Biblia inasema Petero akafunguliwa. Haielezei ni nani amekuja, lakini inasema malaika wa Bwana akatuma ndani ya gereza akapata kufungua Petro. Wakati mitume wako katika nyumba ya Marita, dadake Marko, wakiendelea na kuomba, mbingu zikafunguka. Naomba yeye sio kwa sababu kuna kujulikana, walikuwa wanajulikana, ama walikuwa na hasara ni kwa ufama, ama walikuwa wametoa pesa mingi, ama ni ruling ya koti, lakini maandiko inasema kwa sababu ya kukamata magoti, kupiga magoti na kuomba, Biblia inasema milango ikaweza kujifungua yenyewe. Mpe Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi.
Yes.
God do miracle.
You are my papa.
Do miracle.
You are my papa. You are my papa. You are my papa.
God do miracle.
You are my papa.
God do power.
You are my papa.
God do blessing.
You are my papa. You are my papa.
Sauti hakuna. Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Kama unapenda Yesu sema amen. Ah, we are not going to be ashamed because of the gospel. We are going to preach the gospel. Maana neno ni upanga ukatao na mawili. Neno lisikana inaweza kusikana na ikaona shida yako na ukapata kupona.
Amen.
We must preach the gospel.
Oh yes.
Maandiko inasema kwa sababu ya Injili Petro aliweza kuwekwa ndani, lakini mfalme Herode hakuelewa ni nani amemweka ndani. Hakujua ya kwamba mwenye ameweka ndani ako na majeshi wa maombi.
Oh yes.
Akiwa ndani, jeshi inaomba.
Yes.
Orabakataraboshikaya. Mungu fungua Petro mahali alipo. Biblia inasema mbingu likapata kusikia sauti, na maandiko yangu inaniambia ilipokuwa saa 9 usiku, malaika akashuka akamulika Petro na tochi, akamwambia Petro, fungutoka twende, umefunguliwa.
Amen.
Yaani Petro aliposikia, maandiko inasema alidhani ni ndoto.
Yes.
Kuna vitu ambayo Bwana anaenda kufanya katika maisha yako, hautaamini kama ni ya ukweli, lakini tayari Bwana atakuwa ametumana ukapata kufunguliwa.
Mwambie kesho mimi sio yule umeona leo.
Kesho. Amen.
Mtabirie mapema, mwambie mapema akuelewe, maana kesho atakapokutana na wewe
Yes.
Ataona vile Baba amekutoa katika gereza ya kifungo cha umasikini, kifungo cha magonjwa, kifungo cha laana.
Atashukuru Mungu. Ah, mupe Bwana Yesu makofi. Mwambie mimi sio wa kulaaniwa, mimi ni mbarikiwa.
Oh yes.
Haya, mimi ni mbarikiwa tangia nizaliwe.
Yes.
Chochote unapitia is just ni kakitu tukakutishia, lakini it is not a permanent solution.
Oh yes.
Mupe Bwana Yesu makofi mazuri. Ndio nikikumbuka hivi, I'm not ashamed of the gospel. I'll preach the gospel
until Satani ajue ya kwamba Yesu alikufa kwa msalaba kwa ajili ya dhambi zangu.
Yes. Oh.
Amen.
Petro akawekwa ndani. Alipowekwa ndani, Biblia inasema baada ya malaika kumfungua akasema, wacha niende mahali wapendwa wamekusanyika,
tukapate kutukuza Bwana.
Wakiwa kwa maombi hawajui muujiza umetendeka. Yaani kuna kitu ambacho hata saa hii unazidi na kuombea na already miracle it has happened.
Yes.
Funguka macho uone. Fungua macho yako ukaone vile Mungu amekutendea.
Haya, fungua fikra zako ukaone miujiza yako uliombea miaka mingi, sasa Jehova ameifungua katika jina la Yesu. Kama unakubali hiyo, shangilia na ukisema amen.
Amen.
Msichana anaitwa Roda, maandiko inasema aliweza kutokelezea, na kwa sababu walikesha siku mingi wakiomba, alipoona Petro, Biblia inasema
akajawa na furaha, akashindwa kufungua milango na kuingia, akarudi ndani akawaambia, nimeona Petro kwa mlango.
Wakamwambia hapana, that must be a ghost. Sio yeye. Yaani, let me tell you something. Niko na ka revelation. Kuna watu ambayo wanakujua jinsi ulikuwa na hata sasa vile ulivyo.
Yes.
Wacha nikuambie mpendwa, tomorrow, well, before the day tomorrow,
watasema sio wewe. Wakikuangalia wataona sura ya baraka, wataona sura ya kuinuliwa, wataona sura ya kupona, watasema sio wewe.
Wakasema wa chenye tumeomba tukakesha, Jehova amejibu. Haleluya. Maandiko inasema
wakamfungulia, lakini baada ya kuongea na wao na kuambia Bwana ametenda, akaondoka akaenda zake.
Yes.
Na injili ikasonga. Kuna kitu hapa moja inanifurahisha ya kwamba wakati mfalme Herode alipata habari ya kwamba nani ametoka,
Oh yes.
Biblia inasema na yeye akaenda akaweka mkutano wa hadhara wa siasa amupinge Petro.
Yes.
Maadui wetu hawataweka mikutano ya kutupinga.
Wakati tumeinua mikutano ya Bwana, maadui zetu wanaenda kupambana na Mungu mwenyewe.
Amen.
Mpe Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ati anasimama kwa madhabahu anasema yule ametoa Petro sio Mungu. Mambo kama haya yametendeka usiku, sio ya Mungu.
Biblia inasema the same God aliondoa Petro, the same God akatuma malaika wake. Petro akiongea, Herode akiongea, akaanguka chini, akakuwa na iko juu na stori ya Herode ikafika mwisho.
Yes.
Ikasonga na nguvu.
Natangaza in the name of Jesus. Njaa katika maisha
Yako hautaiona tena. Natangaza tena, magonjwa mabaya hautayaona tena. Natangaza tena, maadui ya madini hautayaona tena.
Herode wa mashida za maisha yako anaenda kuondolewa. Mupe Bwana Yesu sadaka nzuri. Kama unapenda Yesu, ushangilie useme
Yesu ni Bwana. Unaweza simama na miguu yako urukeruke kidogo, ukisema Baba, nimekubali.
Ona mwenzako haruki, muulize shida ni nini? Maana already imetendeka,
Imetendeka.
Ruka ruka kidogo ukisema imetendeka.
Herode amemalizwa, Herode amemalizwa sasa. Ruka ruka kidogo ukisema tayari magonjwa yameondoka. Ruka ruka kidogo ukisema laana ya kukosa pesa imevunjika. Ruka ruka kidogo ukisema laana ya kukosa bwana imefika mwisho. Ruka ruka kidogo.
Oh, imefika mwisho.
It has come to the end. Kwa sababu ya maombi laana zimeondolewa. Kwa sababu ya maombi amani inaenda kupatikana.
Urakakabush. Jesus. Oh. Tunataka tumwabudu Mungu tukimwambia tu Bwana asifiwe. Can we all lift our hands to our heaven?
Ninashuka uinuliwe, ninashuka Jehova, nikikuabudu
Jehova, Mwana wa Mungu, Jehova, Jehova.
Mikono yetu twainua, tunakuabudu Baba. Sisi tunakuabudu.
Oh, Jesus.
Sisi tunakuabudu. Mbele zako twainama.
Yes, Lord.
Sisi tunakuabudu.
Mikono yetu.
Mikono yetu twainua.
Just lift your hands to Jesus.
Sisi tunakuabudu. Baba.
Yahweh, we tunakuabudu. Yahweh, Yahweh tunakuabudu. Mbele zako tunainama. Yahweh tunakuabudu. Mikono yetu twainua. Yahweh tunakuabudu. Jesus. President Jesus. Oh Lord. Yes, Lord.
Yawe tunakuabudu. Mikono yetu twainua.
Oh Jesus.
Yawe tunakuabudu. Yawe.
Thank you, Lord. We need to pray for the Lord is about to do something. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu mkuu, na kuamini kwa sababu ya matendo yako yaliye makuu. Watoto wako hivi sasa, Mfalme, wanashukuru ni kwa sababu umewatendea. Waliyekuwa wagonjwa wamepona, waliokuwa wamelemewa, Mungu anainuliwa. Asante ni kwa ajili Bwana unaenda kutenda makuu kwa ajili ya maisha yao. Naomba kibali na neema yako iwe juu ya maisha yao. Tawala kuanzia leo, tawala kila dakika Mungu, usiku na mchana, wacha Mungu kawaonekanie. Baba, bariki watu wako waponywe kwa ajili ya utukufu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mtu asiapatie Bwana Yesu makofi mazuri. Sisi ni Christ Alive Church, tuko Joska, mahali kunaitwa Joska karibu na Road Block, tuko pale. Mungu awabariki sana, asante.